Tabora, karibu Toronto.
Askari wetu walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili.
Jeshi la polisi mkoa wa Tabora limewakamata watuhumiwa wawili wakiwa na lita 2120 za mafuta ya dizeli wakiwa na gari lililofichwa kichakani pamoja na pikipiki moja iliyokuwa ikitumika kuiba mafuta hayo kutoka kampuni ya Yapi Markez inayojenga reli ya mwendokasi SGR eneo la Makutupora, Tabora. Haya yamebainishwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao. Amesema katika operesheni zinazoendelea wamefanikiwa kukamata mali mbalimbali za wizi.
Kwa tukio la tarehe 2 mwezi wa 3 majira ya saa 10:30, askari wa wilaya Tabora kwa kushirikiana na walinzi wa kampuni ya Yapi Markez inayojenga reli ya mwendokasi SGR eneo la Makutupora Tabora, tulifanikiwa kukamata gari aina ya Suzuki lenye namba ya usajili T 841 AUJ likiwa limefichwa vichakani na limekutwa limebeba jumla ya madumu 53 ya mafuta aina ya dizeli, ambapo kila dumu moja lilikuwa linabeba lita 40, ambapo kwa ujumla zilipatikana lita 2120. Aidha, ilikamatwa pikipiki aina ya Sun LG yenye nambari za usajili MC 861 AHC ambayo inatumika katika kufanikisha wizi wa mafuta hayo.
Pia Abwao anaeleza kukamatwa kwa mtu mmoja akiwa na nyara za serikali zilizopo chini ya usimamizi wa Bodi ya Pamba Tanzania kata ya Chemchem manispaa ya Tabora.
Tukio la tarehe 5 mwezi wa 4 majira ya saa 11 jioni mtaa wa Madaraka Road kata ya Chemchem manispaa ya Tabora, ambapo askari wetu wakiwa doria walifanikiwa kumkamata mtu mmoja akiwa na viatilifu ambavyo ni viwadudu aina ya Airkill 35C chupa 178 na Setrocon Plus chupa 87. Viatilifu hivi ni mali ya serikali na viko chini ya usimamizi wa Bodi ya Pamba Tanzania.
Sanjari na haya, Kamanda Abwao ameongeza kuwa katika operesheni zinazoendelea kufanyika katika kata ya Isevya manispaa ya Tabora wamefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili wanaojihusisha na unyang'anyi wa kutumia mapanga na dawa za kulevya.
Askari wetu walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili wanaojihusisha na makosa ya unyang'anyi kwa kutumia mapanga pamoja na kutumia madawa ya kulevya. Pia watuhumiwa hao walikamatwa na kupekuliwa katika maeneo yao na askari na walifanikiwa kukamata vitu vilivyoibiwa ambapo ni televisheni 5, redio 5, cherehani moja, kingamuzi aina ya Star Times moja, kompyuta moja, godoro moja pamoja na kiti cha plastiki.
Watuhumiwa wote wa matukio haya wamefikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.